Who was fired on a Monday, and we move to the other moments that have been making headlines this week. Of course, Tusker got a 1-0 win against Gor Mahia. It's been the talk of town the whole week. Davis Mberia, wanasema uwanja ulikuwa mbaya.
Uwanja ulikuwa mbaya. Kocha Julian Met alilalamika kutokana na kocha yeye mwenyewe amelalamika na baadhi ya wachezaji pia akiwemo mchezaji
Ulikuwepo? Ulikuwepo? Hao wenye walifunga uwanja iko mbaya kwao. Yes.
na pia tumemsikia tena pia leo akilalamika kwamba pia ule uwanja ambao wanaenda kucheza mechi yao ijayo dhidi ya Sofapaka pia utakuwa uwanja ambao hautawafaa zaidi katika mtindo wao ambao wanaocheza. Lakini tuzungumzie hii mechi, nahisi kwamba bao la kwanza ukiangalia wakifungwa na Gor Mahia, hasa hawa mabeki wa nyuma walijipata kule ambako hawakusubiria zaidi. Manake Ian Simiyu wakati anaachilia mkwaju ule, baadhi ya wachezaji wazuri zaidi katika kikosi cha Tusker amefunga kufikia sasa hivi mabao 4. Ule uamuzi wa kipa Gad Matthews kuachilia hasa kupangua mkiki, hakujua kwamba hasa wale mabeki ambao walikuwa hapa walikuwa wanamlinda vizuri. Lakini pia angalia positioning ya hawa washambulizi wa klabu ya Tusker ilikuwa nzuri zaidi.
Do you feel that Gor Mahia were denied a clean penalty?
Sisi kwamba nahisi kwamba ile ilikuwa kama tackle.
Frank, was Gor Mahia denied a clean penalty?
No. Penalty ilikuwa ni penalty.
Huh?
Eh.
Walinyimwa penalty?
Hawakunyimwa.
Hawakunyimwa?
Eh.
Okay, probably we're watching something different. Eshtemi?
I think it's subject for VR check.
We are still far from getting to VR.
Yeah, I'm just trying to bring that intuition into it.
Yes.
If actually it was VR, definitely it would have been a penalty because the intention of the defender. Though there's also maybe a debate whereby maybe he wouldn't have gone anywhere because already there were two Tusker defenders who were ready to intercept him. So definitely they will argue that indeed, if he had allowed the ball, what would have done with it? But you know, as a striker, immediately you are in the box, you have everything, and you have, I think, a leeway and also the advantage to do anything with that ball. Any tackle into the box, and maybe you are heading into the goal, it is a penalty.
Yes, we had this argument with Cedric Musumba. I told him that was a clear penalty. Of course, he also said it wasn't a penalty. Watu wa FC hawataki Gor iende mbali, wanataka tu icheze hapa kwa mdomo na pua.
Wapate hata draw. Hata draw.
Mdomo na pua.
Hawakutaka hata draw. So tomorrow they might be top of the table.
No, they will be drawn points if they win. Yeah. Now, let's move away from that. Gilbert Selebwa parted ways with Mombasa United this week.